Viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha mikakati ya kushirikiana na serikali ili kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili bila matatizo ya karo. Viongozi hao wanasema uhaba wa pesa umetatiza sana ndoto ya wengi kupitia elimu. Na sasa tunaungana naye Colin Shitiabai na taarifa sawia na aliyokuwa nayo Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii. Lakini pengine zaidi utuarifu kuhusiana na idadi na iwapo bado kuna hofu ya wanafunzi kukosa nafasi kutokana na ukosefu wa fedha za kugharamia karo yao ya shule.
Nimrod, kama ulivyokuwa ukiona nyumba yangu, mbunge wa Saboti Caleb Amisi alikuwa akihutubia baadhi ya waandishi wa habari kuhusiana na mikakati ambayo ameweka kuhakikisha kwamba anahusisha viongozi wote katika eneo hili wanajumuika ili kuhakikisha wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wao wa darasa la 8 wanajiunga na shule ya upili. Inasemekana kwamba mwaka uliopita pekee eneo bunge la Saboti lilipokea zaidi ya maombi 22,000 ya wale ambao wangelipenda kulipiwa karo. Hii ni inaonyesha kwamba ama ni ishara tosha kwamba asilimia kubwa ya wazazi katika eneo hili hawakuwa na uwezo wa kuwalipia wanafunzi karo. Na ningependa tu kuzungumza naye mbunge, hebu tuambie mheshimiwa, je, mwaka uliopita mlipokea maombi 22,000 na mkalipia 18,000. Wale 4,000 mliwaweka katika upande gani?
Hatukuwaweka mahali popote kwa sababu sasa kama fedha hazitoshi, hazitoshi. Lakini tungeomba sana kwa sababu tumeanza a new season 2. Na unakumbuka kwamba wengi wetu tumekuwa re-elected because of the good work we've done on bursary. Watu wanasema kwamba Caleb amerudi kwa bunge kwa sababu alikuwa na mpango mufti sana ya bursary. So tungetaka kwamba Saboti iko na changamoto. Saboti iko na changamoto kwa sababu we are being called a rural constituency and yet we have the biggest slum in Kenya. If you come here, Kipsongo, Matisi, Tuwani, those are slum dwellers. They are hawana mbele, hawana nyuma. They pay everything from school fees to water, to rent, to everything, to even toilet. They have to pay to go to toilet. Hata kule kwa msitu mtu anaweza tafuta namna, but hapa hakuna msitu. So in simple terms, they pay everything. That's why there is a lot of poverty level na kuna application mingi sana zinatoka Saboti. Na and yet we have been given equal allocation of CDF. So unapata ward moja peke yake, application ya ward yangu ya Tuwani, it is more than equal to a constituency, a whole constituency application elsewhere. So tungeomba sana serikali ya mashinani hii yenye tuko nayo, county government, and I have talked to Natembeya. I have told him wale ambao watafaidika kwa mpango yangu awezeshe pia wafaidike kwa yake. We must work in synergy. The constituency CDF and the county resources, they are all devolved. Either way, it must reach the wananchi. So wale ambao watabaki kwa mpango yangu, Natembeya waruhusu pia wafaidike kwa mfumo ya county bursary.
Mheshimiwa, naona unajaribu kusaidiana na serikali ili kuhakikisha kwamba 100% transition. Je, hili litafanikiwa siku zijazo? Vipi ndiposa wale umesema ulilipia 18,000, 4,000 hawakupata fursa, hili litafanikiwaje siku zijazo, na ungetoa mapendekezo yapi kwa serikali kuhakikisha inafanikiwa, wanafunzi wote wanajiunga na shule za upili?
Nimekuwa mstari wa mbele ya kusema kwamba serikali ianze kuweka mikakati ya kuhakikisha education eventually it is free. Kenya imefika mahali ambapo inajiita the best economies in Africa. We have been ranked number 5 after South Africa, after Egypt, after Nigeria, and maybe Morocco and Algeria. We have been ranked, Kenya is there. So we cannot be number 5 economies and we can't afford free primary education or free secondary education. We are a joke. It's a big joke to the economy, the sense of economy. We must, if we are growing in GDP as a nation, ni lazima pia tuwe tunaonyesha inatiririka kule mashinani. Yes, the country is rated highly, lakini bado umaskini ni mwingi, wanafunzi wanahangaika. That is a hypocrisy. That is something that is a hyperbole. So ni lazima tuseme hivi, serikali ianze kuweka mipango ya Ya long term kwamba eventually education itakuwa free. Sasa hakuna mambo ya basari, hakuna mtu atakuja hapa ku line up, watajua kwamba serikali imelipa school fees direct, wewe enda kusoma. Naam.
Ni mbunge wa Saboti Caleb Amisi akisema kwamba licha ya eneo lake kuwekwa katika mojawapo ya maeneo ambayo yanapatikana katika maeneo ya mashinani, pia ni eneo ambalo lina ile slum, mojawapo ya slum kubwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi kuna wanafunzi wengi ambao hawawezi kujimudu kulipa karo. Anaitaka serikali na mashirika mengine kuungana naye ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.